Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tuna ajenda kubwa sana, na ajenda iliyobeba usiri mkubwa sana kwenye maisha yetu. Ni ajenda inayoitwa ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Nilipromise leo nitafanya maombi maalum ya ardhi, lakini kuna vitu ambavyo Mungu amevisemesha sana sana ndani yangu, niviachilie vya ardhi kwa kuwaelekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitakapozungumza hivi vipengele, ainisha maeneo yako muhimu katika hivi vipengele. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ardhi. Wakati mtumishi Godi anakuja kunichukua akaniambia leo kila anayekuja na bahasha yenye udongo ndani, yenye mfuko wenye udongo ndani, na mimi wote mmekuja na ardhi, ndio? Lakini kuna vitu nataka uweze kuvielewa na vitabadilisha maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tutaanza leo mpaka wiki ijayo. Amen. Ardhi, una mic kwa ajili ya kunisomea? Kwa nini nasema kuna uhusiano mkubwa kati ya maisha ya mtu na ardhi? Nisome Mwanzo 2 mstari wa 5.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 5. Neno la Bwana linasema, hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala mboga ya kondeni haijachipuka bado, kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mti wala hapana mtu wa kuilima ardhi.
Ukiangalia katika uumbaji wa Mungu, Mungu alihakikisha anaiweka ardhi. Lakini Biblia inasema hapakuwa na mche wa kondeni bado, wala hapakuwa na mboga ya kondeni hajachipuka bado. Kwa maana Bwana Mungu hajainyeshea nchi mvua, wala hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa tafsiri nyingine rahisi, hapakuwepo na shughuli yoyote katika ardhi, wala hapakuwepo na mvua katika ardhi, kwa sababu kuna mhusika ambaye alikuwa bado hajawekwa katika ardhi. Nisomee Mwanzo 2:7. Mwanzo 2:7.
Kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu alipoitengeneza ardhi hakuweka kingine chochote katika ardhi, lakini alichokuwa anakisubiria ni mtu ambaye ataweza kusimamia maslahi ambayo yako katika ardhi. Ni mtu ambaye ataweza kusimamia baraka ambazo zipo katika ardhi. Sasa ili huyo mtu haweze kuwa na uhusiano na ardhi, ilibidi achukue mavumbi ya kwenye ardhi. Alipochukua mavumbi ya kwenye ardhi, akamtengeneza mtu kwa mfano wake. Ndio maana nimesema kuna uhusiano mkubwa kati ya ardhi na nafsi ya mtu. Kuna uhusiano mkubwa kati ya ardhi na nafsi ya mtu. Kwa hiyo kama Mungu Aliweka sehemu la kondeni kwa ajili ya miche, aliweka kila kitu kikakaa sawa. Alafu Biblia inasema mvua haikunyesha. Kwa hiyo aliyekuja kusababisha baadaye mvua inyeshe ni mtu. Kwa hiyo kama Mungu alichukua mavumbi akayatengeneza, alafu akampulizia huyo mtu nafsi, alafu hayo mavumbi yakawa hai, kwa sababu mtu ni mavumbi. Ndio maana ukifa unaambiwa tunachukua udongo, sio? Unaambiwa wewe ni mavumbi na mavumbini umerudi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hauwezi ukaseparate, hauwezi ukamtenga mtu na ardhi. Ndio maana ardhi ikiwa haiko sawa kwenye maisha ya mtu, hakuna kinachoweza kwenda. Ndio maana kuna baadhi ya makabila hata kama walikuwa hawamtunzi huyo mtoto, hata kama hawakuwahi kumtambua, lakini siku wakijua kuna mtoto damu yetu amefariki mahali, watakuja kulazimisha wachukue ule mwili wakaupumzishe wapi? Kwa sababu ardhi ni tafsiri ya maisha ya mwanadamu. Kwa hiyo ardhi ilitangulia, alafu ndio mwanadamu akafuata. Na baada ya hapo utakuta Mungu alichepusha vitu vingi katika ardhi, akaweka miti mingi mizuri na ule mti mbaya katika ardhi. Lakini aliweka baada ya kuhakikisha mwanadamu ambaye amemtengeneza kwa mfano wake, amekwisha mtengeneza katika ardhi. Kwa hiyo kuna uhusiano mkubwa wa hatua kustawi, kuinuka katika maisha ya mtu na ardhi anayotokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mwambie mwenzako nilichosema. Mgeukie mwenzako mwambie. Mgeukie tena mwenzako aje kusikia vizuri. Nataka akuelewe vizuri kabisa kwamba kuna uhusiano. Ikiwa kuna swali ambalo nilikuwa namuuliza sana Mungu kwamba Mungu, hawa watu kuja na udongo wao haitakuwa mara ya kwanza. Wamekwisha uombea udongo wao kwenye maeneo tofauti tofauti. Nipe sababu. Nipe sababu. Hii ni swali ambalo limenitesa sana. Nipe sababu. Wakati namuuliza Mungu nitapita katika vipengele gani leo wakati nawaombea, nikamwambia nipe sababu. Kwa sababu mimi si mtumishi wa kwanza kuambia njoo na udongo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaniambia nitakupa vipengele hivi na vipengele hivi vitawavusha. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapozungumza ardhi ni eneo lililowekewa mipaka halali kisheria, na nguvu ya ardhi ipo kwenye mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu anaweza kuambia tu shamba langu linaanzia hapa mpaka kule. No. Anakwambia eneo hili la ardhi liko kisheria kwa kuhesabiana, iwe kwa miguu au kwa kuvuta kamba. Kwa hiyo ardhi ni eneo lililo halali kisheria. Ndio maana ardhi inabeba identity ya watu husika. Mimi si wa Dar es Salaam, mimi ni wa Dar, wewe wa Arusha. Tukisimama hapa Ni rahisi ukajua huyu ni wa Dar es Salaam, huyu ni wa nini. Tukisimama hapa ni rahisi ukajua huyu ni wa Meru, huyu ni wa Kibosho. Kinachotambulisha na kutofautisha watu ni ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio nimesema ardhi ni eneo lililo halali kisheria katika ulimwengu wa roho. Ni sawa tukisema hii ni nchi ya Tanzania, maana tunazungumza juu ya ardhi ya Tanzania ambayo iko halali kisheria, na ili iitwe nchi ni lazima pawepo na watu wanaotengeneza kitu kinachoitwa taifa. Kwa tunapozungumza ardhi ya eneo fulani, ni lazima kuna watu katika hilo eneo ambao wanatambulisha watu katika hilo eneo. Haleluya. Sasa ardhi yoyote ina vitu vifuatavyo. Nisomewe Ezekiel 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Ezekiel 45 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Kitabu cha
Ezekiel
Ezekiel,
45 mstari wa kwanza mpaka wa
sura ya 45 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
4.
Neno la Bwana linasema, tena mtakapoigawanya nchi kwa kura iwe urithi, mtamtolea Bwana toleo sehemu takatifu ya nchi. Urefu wake utakuwa urefu wa mianzi 25,000 na upana wake 10,000. Itakuwa takatifu ndani ya mipaka yake yote pande zote. Katika hiyo itakuwako sehemu kwa mahali patakatifu, urefu wake 500 na upana wake 500, mraba pande zote, na dhiraa 20 kwa viunga vyake pande zote. Na kwa kipimo hicho utapima urefu wa 25,000 na upana wa 10,000, na ndani yake patakuwa patakatifu palipo patakatifu sana. Hiyo ni sehemu takatifu ya nchi, itakuwa ya makuhani wahudumu wa patakatifu, wakaribiao kumhudumu Bwana, wakaribiao kumhudumia Bwana. Nayo itakuwa mahali kwa nyumba zao, na patakatifu kwa mahali patakatifu. Tena urefu wa 25,000 na upana wa 10,000 ni sehemu ya Walawi wahudumu wa nyumba, iwe milki yao wenyewe kwa vyumba 20.
Amen. Nataka tuangalie vipengele katika ardhi. Siku zote unapoombea ardhi, lazima ujue hii ardhi iliwekwa wakfu kwa ajili ya nini. Kitu cha kwanza unapoombea ardhi, ni lazima uelewe hiyo ardhi iliwekwa wakfu kwa ajili ya nini. Nikupe mfano. Hii ni microphone. Bwana Yesu asifiwe. Hii microphone tunaposema imewekwa wakfu kwa ajili ya shughuli za kiibada, maana yake hata kama kuna sherehe, na ni sherehe ya nyumbani kwa mchungaji anayesimamia kanisa, hii microphone iliyowekwa wakfu kwa ajili ya shughuli za kiibada itakapoenda kutumika nyumbani kwa mchungaji kwa ajili ya sherehe ya happy birthday, sherehe yoyote ile ambayo ni nje ya taratibu za kiibada kwenye madhabahu, maiki imeenda kutumika kinyume na makubaliano.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kilichowekwa wakfu ni kinatengwa kwa ajili ya shughuli maalum. Kilichowekwa wakfu ni kinatengwa kwa ajili ya shughuli maalum. Kwa hiyo kama kilichotengwa kikawekwa wakfu kwa ajili ya shughuli maalum, kinapoenda kutumika kinyume na sababu iliyosababisha ardhi itengwe, maana yake wanaoenda kutenda katika ile ardhi ni lazima wawe na uhakika ardhi haiwezi karespond kwa ajili yao. Kumbuka nimekwambia ardhi ni eneo lililowekwa mipaka kwa kihalali. Ndio maana hapa kwenye Ezekieli Biblia inasema waliambiwa kwa habari ya urithi wa nchi, maana yake ni kwa habari ya urithi wa ardhi, ya kwamba katika ardhi muhakikishe vipimo vinawekwa. Kwa nini kuna vipimo vinatajwa katika hiyo ardhi? Ni kwa ajili ya mipaka. Biblia inasema mtakapoigawanya nchi kwa kula iwe urithi. Mtakapogawanya nchi kwa kula, kura hutumika kwa ajili ya kutoa lile pendekezo la watu. Kwa kula, ndio maana kwenye kura mtu anaweza kupata kura 5, kura 10. Waliompigia kura 10 ni pendekezo lao, wakiamini juu ya huyo mtu. Kwa maandiko yanasema mtakapopiga kura kwa ajili ya nchi kutoa urithi, maana yake mtahakikisha kuna eneo linahesabiwa, na katika eneo hilo mtakalohesabiwa lazima lihusishe watu kuamua, kwa sababu kura hutumika kuamua. Kwa hiyo kama kura, kama vote huhusika ku make decision. Kwa popote palipo na vote kuna selection. Bwana Yesu asifiwe. Popote palipo na vote kuna selection. Popote palipo na kupiga kura kuna kuchagua. Biblia inasema wakaambiwa wagawanye nchi, maana yake waigawanye ardhi. Lakini wakigawanya ardhi, mipaka lazima iwepo. Lakini katika mipaka ambayo itakuwepo katika ardhi, Mungu anaamua kutoa amri kwamba kila ambacho mnakiwekea mipaka katika ardhi, muhakikishe ya kwamba kuna mahali patakatifu. Ukishaona mahali patakatifu, maana yake kuna mahali palipowekwa wakfu. Kuna mahali palipowekwa wakfu. Kwa hiyo wanaambiwa patakatifu lazima pawe pana urefu wake mita 500 na upana wake mita 500, mraba pande zote, na diria 20 kwa viunga vyake pande zote. Ili ni eneo wanaambiwa waligawanye. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanaambiwa waligawanye kwa utayari wao, hawahusika au watu. Maandiko yanasema hiyo ni sehemu takatifu ya nchi, itakuwa ya makuhani wahudumu wa patakatifu wakaribiao kumhudumia Bwana, nayo itakuwa mahali kwa nyumba zao na patakatifu kwa mahali patakatifu. Sikiliza, hili ni eneo. Let us say hii ni Njiro. Bwana Yesu asifiwe. Alafu Mungu anawapa hawa watu kuchagua. Kwa nini anawapa hawa watu kuchagua? Kwa sababu ili ardhi iitwe ardhi, lazima pawepo na watu wanaounda hiyo ardhi. Ni sheria. Bwana Yesu asifiwe. Yeye alipoweka ardhi, aliona ardhi haijakamilika, mpaka akaamua kutumia mavumbi kumtengeneza mwanadamu. Mpaka akatumia mavumbi kumtengeneza mwanadamu. Maana yake ni lazima ardhi ibebe watu. Ndio maana akatumia mavumbi kuweka wanadamu. Inafika mahali anawaambia, nataka mchague eneo ambalo litawekwa wakfu Kwa ajili ya mahali pangu patakatifu. Maana yake ardhi yoyote ni lazima iwekwe wakfu, ni lazima itengwe kwa ajili ya watu fulani. Nenda nchi yoyote iliyoendelea, hauwezi kukuta kila mahali kuna duka, hauwezi kukuta kila mahali kuna klabu. Yaani hapa makazi ya watu, afu kuna mtu amejisikia tu, kuna mkopo sakosi anachukua naye anafungua na unao pabu. Wanahakikisha kuna mpango mji, na wakishaweka mpango mji kwenye ramani, maana yake unapoenda kwenye ramani ya mji ukaona katika ili eneo inatakiwa yakae maduka, maana yake hilo eneo kiserikali limetengwa kwa ajili ya maduka kukaa. Sasa kuwa na uhakika yoyote atakayekaa kwenye hilo eneo, ardhi haitamruhusu afanye kitu kingine nje ya biashara. Kwa nini ardhi haitamruhusu afanye kitu kingine nje ya biashara? Kwa sababu hiyo ardhi imewekwa wakfu kiserikali, imetengwa kwa ajili ya biashara. Sasa hili eneo kwenye Ezekieli linawekwa wakfu kwa ajili ya patakatifu, lakini maandiko yanasema kwa ajili ya hao makuhani Walawi patakatifu, lakini kwa ajili si tu ya kazi zao za kikuhani na nyumba zao. Maandiko yanaposema na nyumba zao, inamaanisha na walioko nyuma zao. Sasa fikiria umeenda kununua kiwanja ambacho kiliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada za miungu, alafu unaenda kununua kiwanja, alafu umeenda kununua kiwanja. Kumbuka pia unapoenda kununua kiwanja, tayari kitendo cha wewe kununua kiwanja katika ulimwengu wa roho unakuwa umeingia katika umiliki. Kwa hiyo kama nyumbani kwenu kuna monitoring spirit, umeenda kununua kiwanja, ile monitoring spirit itahakikisha ile roho inayokufuatilia inakuangalia umefika wapi. Sasa unaenda kununua kiwanja mahali ambako kuliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada za kimiungu, na umefika pale, hata umchukue kasisi, shemasi, mchungaji, askofu, mbebe chumvi ya upako, mbebe mafuta, alafu mwende kwenye hiyo ardhi, mfike tu mwambie, wewe ardhi, tutajenga lijumba hapa, litakuwa. Mtatamka, mtaondoka, utaanza kujenga. Ghafla unashangaa uchumi wako unaanza kukata. Kwa nini? Hauwezi ukamiliki eneo lililokwisha kuwekwa wakfu kabla haujamuondoa aliyemilikishwa kwa kuwekewa wakfu lile eneo. Wangapi wameelewa mpaka hapo? Wangapi wameelewa mpaka hapo? Mwambie jirani yako nilichozungumza. Leo mimi na wewe. Leo mimi na wewe. Leo mimi na wewe. Narudia. Nirudie tena. Nirudie tena. Kipengele cha kwanza cha maombi ya ardhi ni lazima uangalie ni nani aliyekabidhiwa kwanza kabla yako. Sasa fikiria, maandiko yanasema hili eneo liliwekwa wakfu, palikuwa ni patakatifu na lilikuwa ni kwa ajili ya makuhani, maana yake wanaofanya shughuli za kiibada. Ardhi yoyote ina nguvu ya kuruhusu nguvu ya kiroho ya mtu kukua au kushuka.
Kwa hiyo ndio maana nikakwambia unaenda unanunua eneo kwa ajili ya kuishi. Na unaponunua eneo kwa ajili ya kuishi, unamchukua kasisi, mchungaji, askofu, mtu yoyote yule ambaye unamwamini kiroho, akakuwekea wakfu eneo lako. Sasa mnafika kuweka wakfu eneo kwa kusema baba, tunamiliki ile eneo. Ni kweli mna upako. Upako unafanya kazi kwa kanuni. Baba, tunamiliki ile eneo kwa kuwa umetupa nasi tunajenga. Alafu unashangaa lile eneo linaanza kutandika uchumi wako, na utarudi kwa mchungaji kumlaumu. Unaweza usimlaumu kwa kumwambia, lakini unaweza kumlaumu ndani ya moyo wako. Hata kama ulikuwa unampelekea sadaka 10,000, unaweza kupunguza kumpelekea 2,000. Kosa si la mchungaji, kosa ni kanuni ipi ilitumika. Unajua mambo ya kiroho ni kucheza na hesabu za kiroho, kwa sababu unaendaje eneo ambalo liliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada fulani? Lazima umuondoe aliyekabidhiwa hilo eneo. Angalia watu wengi kwenye biashara, umechukua raha yako, umepambana, umekusanya, una mikopo vikoba, umechukua wapi? Ni kweli we Mungu amekupa kipawa cha biashara, alafu unaenda kwenye hilo eneo kufanya biashara. Ukifika kwenye lile eneo hauwezi kuona faida kwenye lile eneo kwa sababu hawakutambui. Eneo lina tabia ya kumtambua mtu. Eneo lina tabia ya kumtambua mtu. Kama eneo liliwekwa wakfu kwa ajili ya kina Mosha, kuwa na uhakika Mosha akimuuzia Sembatwa, Sembatwa ili afanikiwe kwenye hilo eneo, ni lazima kwanza apokonye umiliki wa Mosha wa hilo eneo katika ulimwengu wa kiroho kwanza. Akishampokonya kwenye ulimwengu wa kiroho kwanza, ndio akamlipe fedha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku nilifuatwa na mtu akaniambia, Pastor, kuna nyumba inapigwa mnada. Nikaenda kweli, nikiangalia nyumba na amount, halafu nikawa na roho ya kichaga ya kugenerate profit haraka haraka. Baada ya muda fulani niko na ile excitement, alafu tayari sijua tu action walivyo, washanipanga kabisa. Nikiwa nimekaa kwenye gari nasubiria muda, roho yangu ikawa inaugua sana. Nasikia ndani yangu tu, hapana, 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 hapana. Kibinadamu nikiangalia lile eneo, yanajiita baba mwenye mjengo kwenye hili eneo. Kibinadamu, msukumo nilikuwa nao kibinadamu ulikuwa ni mkubwa sana, lakini ghafla kiroho nikamwambia Bwana, ngoja nitarudi, ngoja nikatafakari kwanza. Bado nusu saa tu mnada, na hata watu hawajui kwamba ili eneo linapigwa mnada. Moyo wangu ulikata, moyo wangu ulikata. Iko njia ionekanayo njema machoni pa mtu katika ardhi, lakini mwisho wake ni mauti. Ni rahisi ukaenda. Angalia hata kwenye familia nyingi, nitakapokuwa tunafanya haya maombi utashangaa. Kuna mtu wewe kwenu sio Marangu, labda kwenu wewe ni Kibororoni. Kuna mtu wewe kwenu sio eneo ambalo unaamini pale ndio kuna asili ya kwenu. Yamkini asili yako ni Mwanza, lakini kwa sababu ya pressure ya kuhama, na wao walipofika kwenye lile eneo, vizazi vikabeba asili ya lile eneo. Kwa sababu ukikaa kwenye eneo kwa muda mrefu, kila atakayezaliwa kwenye lile eneo atabeba asili ya lile eneo.
Kwa hiyo ile asili inakuwa ni kimwili. Kwa hiyo ni rahisi mkajiona nyinyi wakina Mosha, kumbe nyinyi kwa asili ya kwenu sio wakina Mosha, ni wakina Masanja. Kwa hiyo unaweza ukawa unaomba kila siku Mungu abariki ardhi, lakini unapoinua ile ardhi ya kule inakukataa, inasema hii ardhi iliweka wakfu kwa ajili ya kina Mosha. Hawa walikuja wakakaa kwenye hili eneo. Haijalishi ni vizazi 10 mmejua malangu ni kwenu. Unashangaa kila siku unapigana vita za kiroho ambazo haziishi. Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Kuna siku nilikuwa namwombea mtu, siku zote najua yeye ni Mpogoro, siku zote. Wakati namwombea nikasikia kichumini, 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 kichumini. Nikasema wewe Upogoroni na kichumini wapi na wapi? Kwa hiyo wakati namwombea alitupa ule udongo, wakasema sisi sio wa huko, sisi ni huku. Namwambia mtu mwenye miaka 65 ana wajukuu, yeye anajuaga kwao ni wapi wapi, kumbe asili yao ni wapi? Kwao ni Rombo huko. Wakasema huyu tunamwadhibu kwa sababu hajawahi kuja kwenye ardhi ya kwao. Ardhi hakuna kitu, yani ardhi ni sawa na siri ya mtoto ajuaye ni mama sio baba. Ndio tabia ya ardhi jinsi ilivyo. Kwa sababu kama ardhi imewekwa wakfu, maana chochote kilichowekwa wakfu kitakachozaliwa ndani ya hilo eneo kitahusisha wale waliohusishwa kwenye kuwekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile eneo linakuwa limewekwa kwa mipaka, na maandiko yanasema kwa ajili yao na nyumba yao. Maana yake ni kwa ajili ya hao waliokuwa wametengwa kwa ajili ya hilo eneo na wanaowafuata. Nilikuwa nafuatilia historia ya ardhi na nikafahamika kukutana na aliyewahi kuwa katibu wa tawala na mikoa Tanzania toka kipindi cha Mwinyi, no, cha Mwinyi mpaka cha Mzee Mkapa. Nikamuuliza kuhusu nyumba za Dar es Salaam, magorofa yale ya Wahindi, ambapo baadaye alikuja kuhamishwa kwa Wahindi akaenda kwa taifa, ndio nyumba za National Housing. Akaniambia, mwanangu, wakati napewa ukatibu mkuu, ofisi yangu ya ardhi ilikuwa na pressure sana. Pressure iliyokuwepo ni ipi? Marehemu Mkapa aliniambia Wahindi wanakuja, wananiambia Mwinyi alikuwa anawapa ardhi, anarudishia ardhi zao ambazo Nyerere alizichukua. Kwa hiyo pitia haya mafaili, angalia. Akaniambia baada ya muda nikaja kugundua hayati Nyerere alivyoziachilia zile nyumba, kuna sheria aliamend, na alipomaliza kuzirudisha chache katika nchi hii, chache, hapo hapo akasitisha hiyo sheria kutumika. Kwa hiyo ardhi inaweza ikabeba sheria fulani kwa watu kwa muda fulani. Ndio maana wakashangaa kuna ardhi yenu ya familia, unakuta watu wote wako kwenye ardhi ya hiyo familia. Kuna miaka mlikuwa mnastawi sana, alafu ghafla mnashuka. Sasa huwezi tu ukaichukua ardhi ukaiambia wewe ardhi niletee mema. Ardhi nakwambia tuliwekwa wakfu. Sasa chochote kinachowekwa wakfu ni ibada. Chochote kinachowekwa wakfu mahali ni ibada. Hakuna kinachowekwa wakfu pasipo ibada. Ndio maana kanisa linapozinduliwa linawekwa wakfu.
Ndio inaitwa ibada ya kuweka wakfu kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu mmoja alikuwa na mgogoro wa eneo la baba yao. Na ukiangalia kisheria kabisa za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ana haki ya kupewa mgao. Lakini mama, step mother wake, lile eneo aliliweka wakfu kwa ajili ya watoto wake, sio watoto hawa wawili wa mume wake aliowakuta. Kwa hiyo alichohakikisha kwenye ile nyumba, anafukia vichwa vya ng'ombe. Kwa hiyo huyu baba alipokufa, maana yake tiketi yake imeisha. Wote wawili tiketi zao zimeisha. Kuna wao wakawa wanapambana kwa habari ya urithi. Kwa hiyo kadiri anavyopambana mahakamani ndipo vitu vyake vinaharibika. Kwa hiyo wakati tunaomba nikamwambia shida ni ardhi ya kwenu. Akanikatalia, akaniambia nimeiombea sana. Nikamwambia tuombe. Tukaanza na toba. Hauwezi ukafanya maombi ya ardhi pasipo toba kwanza. Kwa hiyo hauwezi kushughulika na kilichowekwa wakfu kabla hujashughulika nacho kwa toba kwanza. Kwa hiyo wakati naomba naye toba, ndipo wakasema ile nyumba iliwekwa wakfu, hawa hawakuwepo kwenye hesabu. Kwa unapong'ang'ania nyumba iuzwe kwa ajili ipi? Kitu kinapokuwa kinawekwa wakfu, maana yake hao walioweka wakfu ndio wana maslahi nacho. Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa kipengele hicho? Kipengele kinasemaje cha kwanza? Lazima ushughulike na ibada ya wakfu katika eneo. Nisomee Ezekiel 48. Somee mstari wa 14.
Kitabu cha Ezekieli sura ya 48 mstari wa 14. Wala hawatauza sehemu yake, wala kuibadili, wala hawatawapa wengine malimbuko ya nchi, maana ni matakatifu kwa Bwana.
Hapo unazungumza ardhi ambayo imewekwa wakfu. Maandiko yanasema hawatauza sehemu yake. Hawatauza sehemu yake. Hawatauza sehemu yake. Kwa hiyo kama hawatauza sehemu yake katika hiyo ardhi, maana yake wala kuibadiliki matumizi. Wala kuibadiliki matumizi. Utafikiria unaenda kununua kiwanja mahali unajenga, mahali ambako hapakuwekwa wakfu kwa ajili mlale na kukoroma. Kuwa na uhakika ndoto mtakazoziota usiku hazitawaruhusu muendelee kuishi kulala kwenye hilo eneo. Ndio maana naambiaga watu usitake tu kwenda kumuona mahali fulani kwa kuwa kuna mapito ya watu wengi ukaweka biashara. Ni lazima ucheki kwanza rohoni na Mungu akuhakikishie weka biashara. Kama hapa Ezekieli anazungumza lile eneo lililowekwa wakfu ya kwamba haliwezi likauzwa. Haliwezi likauzwa. Nimeshuhudia watu wengi, tuna shamba tuliachiwa la ukoo, la urithi la familia. Kila tukikubaliana na mteja kumuuzia, ikifika siku ya malipo halipi. Wenye eneo hawataki liuzwe. Wenye eneo hawataki liuzwe.
Wala hawataki libadilishiwe matumizi. Kwa unaweza ukawa umemiliki ardhi kiuhalali kabisa. Utapata picha asili ya ardhi uliyobeba ya nyumbani kwenu. Hawakuruhusu watu wa hilo nyumba waolewe na kabila kinyume na kabila lenu. Alafu wewe ukaenda ukaoa au ukapata watoto. Kuwa na uhakika ile ardhi haitaweza kuruhusu hatua zenu, kwa sababu mmebadili kile walichokubaliana kwenye hilo eneo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna eneo moja rafiki yangu moja akanichukua akaniambia, Bwana nataka unisaidie angalau nitie nguvu nijenge kanisa. Nikamsupport sana. Sijui ukimsupport mtu unategemea simu za kuambia hiki kimeisha zinafanyaje? Lakini simu zikawa zinaendelea tu. Siku moja asubuhi ndo nimechoka. Mvua ilipiga sana Dar es Salaam. Kwa hiyo najiandaa nitoke nyumbani niende kanisani. Anipigia ananiambia, my brother, I'm finished. Nikamwambia, what happened? Akaniambia hii mvua imeondoka na msingi wote wa lile kanisa. Hata sijui nitasali wapi. Nikamwambia tu Bwana akutie nguvu. Kesho yake nikamwambia twende. Tumefika kwenye lile eneo. Tumeanza eneo kuanzia mbali mpaka tunafika. Ni pabu tu za pombe, hamna kanisa. Kwa nikamwambia wakati akaniambia, unajua niliamini nikihubiri hapa hata walevi nao wataokoka. Nikamwambia pima nguvu ya wito wako na nguvu ya maelekezo ambayo Mungu amekupa. Ukipima nguvu ya maelekezo ya jinsi ulivyomsikia Mungu kwa mara ya kwanza, alafu angalia na nguvu iliyoko ndani yako na aina ya kanisa ambalo Mungu anataka ulisimamie, amua kwa habari ya hili eneo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pata picha. Unaweza ukawa wewe ni mfanyakazi bora na Mungu amekudesign wewe kuwa ni mzuri kwenye marketing, alafu unaenda kufanya kazi kwenye ofisi ambayo kwenye hilo eneo, kwenye hiyo ofisi liliwekwa wakfu kwa aina fulani ya watu kufanya kazi katika hiyo ofisi, na kuhakikishia hautakuwa kwenye hiyo ofisi, hautaneemeka kwenye hiyo ofisi. Badala ya kunenepa utasinyaa. Performance yako itamezwa. Performance yako itamezwa, si kwa sababu hauna uwezo. Ardhi inabana uwezo wako. Tuendelee. Nataka tusome kitu kingine, kipengele kingine cha pili. Sasa tunapozungumzia wakfu, natamani sana nikae hapo. Makao yakishawekwa wakfu, kuwa na uhakika ni kuna Mungu ambaye anakuwa anasimamia katika hayo makao yaliyowekwa wakfu. Bwana Yesu asifiwe. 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 Na rafiki yangu mmoja Mpale, tukaenda kwao poreni siku moja. Bado kama dakika 15 tupite kwenye pori moja, na mimi kwa siku tupita kwenye pori. Nikamwambia, Bwana, ndani yangu nasikia watu wanaabudu miungu. Akaniambia, sijali bwana. Nikamwambia tumefika katikati ya pori. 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 Nasikia kelele tu. Nikamwambia hizi ni kelele za ibada. Akaniambia hapana mtumishi, Nikamwambia sio kwamba niko rohoni sana, ila hizi ni kelele za ibada. Ili eneo tunalopita liliwekwa wakfu kwa ajili ya ibada za watu. Kwa sababu sisi hatujaja huku kuondoa miungu ya ili eneo. Wakati wa kurudi tupite barabara ambayo hatupiti hapa. Basi sio kwamba sina Mungu, ila ukienda mahali unaangalia kilichokupeleka ni kipi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uangalie kilichokupeleka ni kipi. Ndio maana ukienda kwenye ofisi ya kazi ya namna hii, usianze kushughulika na Mungu aliyeweka makao kwenye hilo eneo. Ni serikali peke yake ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iko neutral kwenye mambo ya nini? Ya ibada. Lakini umeenda kwenye shirika la watu binafsi. Kuna siku nimeenda kwenye hospitali kwa ajili ya check up ya meno. Alafu nimelala kwenye ile mashine namna hii. Hey, naona kuna kidude kama kijokofu hivi. Alafu kimewekewa vitu vyeusi vyeusi, kuna ubani na chombo, nikasema aya. Sasa nikajua ile eneo wana Mungu wao. Kwa hiyo kama wana Mungu wao, nikawaza na mwenye jengo je? Maana yake kuna Mungu wa mwenye jengo na kuna Mungu mwenye ile biashara. Kuna siku tulisafiri, tukafika tukalala kwenye hoteli ya VETA. Hoteli ya VETA si ya serikali, hamna ndoto ya mauzauza. Kesho yake tukasema hoteli ile ya kawaida, tukahamia nyingine. Tulikuwa tumechoka. We, saa 9 usiku. Nikaanza kusali. Nikamwambia mke wangu, hauoni tofauti ya tulipolala jana na leo kule hoteli ya serikali hii na mwenyewe kuna vile alivyoviweka kwenye hii ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ndio maana nakwambia maombi ya ardhi sio ya kupapasa. Ni lazima uangalie Mungu yupi aliyekabidhiwa hilo eneo. Unashangaa toka mmehamia kwenye hiyo nyumba, wewe unagubu, mume wako anagubu. Kumbe kwenye hiyo ardhi miungu ilisema ndoa haziwezi kuishi kwenye hili eneo. Na familia moja ni rafiki zangu sana, akasema, baba mchungaji, hatuamini mpaka uje kuweka wakfu nyumba yetu. Na iko ni kipindi cha Christmas na shughuli nyingi nyingi nyingi. Nikaenda usiku. Nikafika, piga prayer, piga prayer. Naliza. Nikamwambia tu tumeweka wakfu nyumba, lakini tuombe sana. I see the spirit of death, roho ya mauti. Nimeondoka tu, kesho yake wananipigia simu. My brother, mdogo wangu anaumwa. Hoi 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 bintabani. Sasa wataniambia nimemtoa yeye sadaka ili nijenge hii nyumba. Kabidi nirudi. Piga prayer, piga prayer. Paka afya yule mtu kakaa sawa. Usicheze na kitu kinachoitwa ardhi. Cheza ya vyote, lakini sio ardhi. Usicheze na kitu kwenye maisha kinachoitwa ardhi. Kwa sababu ni lazima ardhi ilihitaji watu, na watu ndio watendaji katika ardhi. Ndio maana kuna watu wana uwezo mkubwa sana kiakili kuwaza na kutenda. Alafu unashangaa siku ambayo umehama kwenye hiyo ofisi, unajiuliza nilikuwa wapi miaka yote? Ndio maana unakuta kuna mtu umehama ofisi muda mrefu, lakini siku zote unaota huko kwenye ile ofisi. Ile kazi ulifanya miaka kadhaa iliyopita, lakini siku zote unaota huko kwenye ile ofisi.
Pamoja uko kwenye ofisi nyingine, lakini ile ofisi ya kwanza ina haki kisheria na uhalali juu ya mipaka yako kikazi na kiuwezo wa kutenda. Tuendelee. Ardhi inabeba adhabu. Ardhi inabeba adhabu. Wafalme wa Pili 17 mstari wa 7. Yalitukia hayo kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wametenda dhambi juu ya Bwana Mungu wao, aliyewaleta kutoka katika nchi ya Misri watoke nchi ya mkono wa Farao mfalme wa Misri, wakawaacha miungu mingine. Nataka nikuelezee kitu hapo. Wana wa Mungu yanawaingia. Israel wamefika kwenye mji. Walipofika kwenye mji, ghafla wakaanza kuabudu miungu mingine. Maana yake Israeli walipofika kwenye ule mji wakaanza kuabudu miungu mingine. Walipoanza kuabudu miungu mingine, Mungu alikasirika. Mungu alipokasirika akaachilia adhabu. Akaachilia adhabu ya Israeli kuuzwa. Kwa hiyo akaja mfalme ambaye aliwaondoa Israel. Lakini wepesi wa yule mfalme kuondoa Israel ni kwa sababu Mungu aliwakasirikia wana wa Israel. Kwa nini Mungu aliwakasirikia wana wa Israel? Kwa sababu kuna miungu ya kigeni iliinuliwa kwenye lile eneo. Maandiko yanasema Israeli wakaondoka wakaenda utumwani. Alafu huyu mfalme wa Ashuru akaleta watu wengine wakae kwenye ardhi ya Israel. Alipoleta watu wengine wakae kwenye ardhi ya Israel, ukisoma mstari wa 24 wa 25, hawa watu na wao wakaanza kuabudu miungu yao. Sasa wanaabudu miungu yao wakati lile eneo Mungu aliweka wakfu kwa ajili ya jina lake. Hawa waliokuja baada ya Israeli kuondoka kwa adhabu, walipoanza kuabudu miungu mingine, Mungu akaruhusu simba wakawatafune. Kwa hiyo simba wanaenda kutafuna hawa watu waliokuwa wageni kwenye lile eneo. Na walikuwa wageni kwa sababu waliokuwa wana haki ya kukaa kwenye lile eneo walikosea. Kwa hiyo simba wanaenda kutafuna kwa sababu ya adhabu. Kuna ardhi unaweza ukawa unatokea, au kuna ardhi unaweza ukawa unafanyia shughuli zako za kiuchumi, alafu unashangaa mauti tu inatawala. Kuna vitu tu vinameza vitu vyako, kuna vitu vinaharibu tu vitu vyako. Jua kwenye ardhi adhabu ikiachiliwa, wahusika wote wanaokuja kuketi kwenye hiyo ardhi, wanaokuja kupita kwenye hiyo ardhi, lazima kuna kitu kitatokea. Lazima kuna kitu kitatokea. Kwa sababu Mungu anaamua kuuza roho za Israel kwa sababu wameinua miungu ya kigeni kwenye lile eneo. Ndio maana nilikwambia kuna maeneo mengine si ya kwenda. Hata kama ukiomba moto unatoka kwenye mdomo wako. Vita nyingine usijichoshe nazo. Una mambo mengi sana ya kumwomba Mungu. Kazi ni nyingi, shughuli nyingi sana mbele za Mungu wako. Si kwamba tumeambiwa kwenye lile eneo kuna mganga, alikuwa anakaga mganga pale. Na wewe nimeambiwa 20 kwa 30 pale milioni 5, wacha niende. Kwa sababu kama hawa mfalme wa Ashuru anawapeleka kwenye lile eneo ambalo waliokuwepo wameondoka kwa sababu ya adhabu, na wao wanapoenda kuwa na uhakika hawa wangeweza kufanikiwa kama wangeondoa lile kosa la waliokwisha tangulia kwenye lile eneo. Umekabidhiwa ofisi kwenye ardhi fulani, lazima ujue aliyeondoka alifanya nini. Lazima ujue aliyeondoka alifanya nini.
Umeajiliwa mahali, ni lazima ujue wanaokaa kwenye hiyo nafasi wakoje. Unafanya biashara, unaona Mungu anakuinua kwenye biashara, lazima ujue kwa kanuni ya ardhi ya kwenu ni adhabu gani inawafuataga watu kwenye baraka za ardhi. Usipojua ni adhabu gani, Bwana Yesu asifiwe. Usisahau hili kwenye maisha yako. Kuna kuwa mshabiki wa Mungu na kuna kuwa mfuasi wa Mungu na kuna kuwa mwanafunzi wa Mungu. Ukiwa mwanafunzi wa Mungu lazima utembee kwenye sheria, na Mungu akitaka uwe mwanafunzi wake hawezi kumkimbia. Akitaka uwe mfuasi atakujua wewe ni mfuasi. Akitaka kuwa shabiki atakuwa shabiki. Siku zote akikufanya kuwa mwanafunzi atahakikisha anaachilia nondo za kiroho nzito ili uzifanyie kazi, uvushe wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna siku niko mahali nimeenda kuhubiri, afu kabla sijapanda madhabahuni Mungu akaniambia kwenu kuna shida, kwenu kuna shida. Kupaka na ubili ndani yangu naambiwa kwetu. Wiki iliyofuata nilikuwa na mkutano mahali fulani, sikwenda, nikaenda kijijini kwetu. Nikahakikisha naenda kukaa kule wiki mbili nikishughulika na ardhi, kwa sababu kama ardhi ina adhabu, kuwa na uhakika ardhi mahali popote itakaponiruhusu kukanyaga, itakuwa inaniruhusu nikanyage maeneo ambayo nitakuwa napata adhabu. Lazima ujue ardhi ya kwenu kwenye elimu kuna nini. Kwa sababu kusomesha mtoto sio lazima uwe na hela. Unaweza kumpeleka mtoto wako mahali popote unapotaka, lakini inategemea adhabu ipi. Kwenye kila ardhi kuna adhabu kwenye uchumi, adhabu kwenye ndoa, adhabu kwenye afya, adhabu kwenye jambo lolote lile. Kuna lazima uhakikishe kuna kipengele cha adhabu umeshughulika nacho. Unaweza ukamlaumu sana Edomu, lakini kumbe shida haikuwa kwa Edomu, shida ilikuwa kwa baba yake Esau. Ona uzao wa Esau kwenye ardhi na ona uzao wa Yakobo kwenye ardhi. Kuna baraka za makabila 12 ya Israel kwa habari ya ardhi. Hakuna baraka za kina Edomu, kizazi cha watoto wa Esau kwenye ardhi. Ndiyo maana ardhi ikiwa na adhabu, unaweza ukawa uko Arusha ukafikiri ya kwamba baraka zako haziko Arusha, ziko Mwanza, ukaenda Mwanza. Shida si Arusha, si Mwanza. Ardhi athili ina adhabu gani? Ina adhabu gani? Korabashanda ramasanda koromosanda yada. Pointi nyingine, kipengele kingine cha kuangalia cha muhimu sana, Danieli 9:16. E Bwana, sawasawa na haki yako yote na kusi hasira yako na ghadhabu yako zigeuzwe na kuuacha mji wako wa Yerusalemu, mlima wako mtakatifu, maana kwa sababu ya dhambi zetu na maovu ya baba zetu, Yerusalemu na watu wako wamepata kulaumiwa na watu wote wanaotuzunguka. Familia ina nguvu sana katika umiliki wa ardhi, kwa sababu kipengele hiki ni cha familia na umiliki wa ardhi. Hawa walikuwa wamepewa Yerusalemu, na Yerusalemu palikuwa ni eneo ambalo Mungu alilitenga. Alafu kwa sababu ya maovu yao na maovu ya baba zao, Mungu anaachilia ghadhabu yake kwenye hiyo ardhi. Nilikuwa namwombea mtu ambaye hapati watoto. Roho Mtakatifu akaniambia mwambie alete udongo wa kwao. Ule udongo ulichukua miezi 3 kufika. Niulize why? Kila akiagiza mtu aulete, Ni unapotea. Akaagiza mume wake, mume wake akapata ajali, akamwambia usinitume. Kwa hiyo siku ulipofika akaja nao moja kwa moja, tufanye maombi. Tunaomba, hatukukemea. Nikamtamkisha maneno ya matengenezo na Bwana. Alafu wale wakasema bibi yao alikuwa anaua watoto wote wanaozaliwa wakiwa mapacha. Kwa hiyo ardhi ya lile eneo la kwao haliruhusu watoto mapacha wazaliwe. Yaani kama ingekuwa kwetu, nilikoa mimi manake nisingekuwa na mke. Maana kwao wamezaliwa nini? Mapacha. Ni sheria ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo na huyu naye uzao alionao ni mapacha. Kwa hiyo hawaruhusu kabisa uzao uweze kutoka. Kwa hiyo pamoja wana mji wa kwao, lakini kuna vitu vilifanyika kwenye vizazi vya kwao ambavyo viliondoa umiliki katika eneo la uzao. Ona, issue ni ardhi, lakini ardhi inashika uzao. Ardhi inashika uzao. Ardhi inashika uzao. Ardhi inashika uzao. Mimi kwenye maisha yangu, Mungu akinipa baraka ya ardhi, kitu cha kwanza ninachokitafuta kwenye hiyo ardhi ni matengenezo na Bwana. Alafu na uwepo wa Mungu ukae kwenye hilo eneo. Kwa sababu kama huyu ana struggle mwaka wa 18 kwenye ndoa, amejaribu kwenda China, South Africa, kila nchi ambayo na the best, Turkey, Uturuki, kwa ajili ya kufanya ule uzungu unaitwa nini? Hiyo IVF, sio IVF. Hajasema IMF, hiyo IV. Hakuna kinachotokea. Anaweza kaenda na mwenzake, mwenzake akapata. Yeye kagoma. Nikamwambia shida ipo kwenye ardhi. Shida ipo kwenye ardhi. Kwa hiyo kama maovu yalifanyika kwenye ardhi, nikamwombea mwingine kwenye ardhi ya kwao, babu yake na mdogo wake waligombana kwa sababu ya madumu ya pombe. Kwa hiyo yeye aliyeshindwa nguvu kwenye madumu ya pombe akatamka tu, wewe na nyumba yako mtakuwa walevi wa kupitiliza, hela zenu zitaishia kwenye ulevi. Kwa hiyo huyu mtu amesoma, ananiambia mchungaji, kwa cheo changu na elimu yangu I'm nothing. Tunaomba, wakasema shida ni ardhi ya kwao. Sasa fikiria, pombe na baraka za fedha zina uhusiano gani? Ni ardhi. Ni ardhi. Kwa hiyo kama ardhi inaweza ikabeba uovu wa kizazi baada ya kizazi, watu kwenye hiyo familia wanaweza wakapata neema ya Mungu wakaokoka. Kuokoka ni kitu kimoja, uokovu unakupeleka mbinguni. Mbinguni unaenda, siku ya mwisho utafufuliwa. Lakini kuna sarakasi hapa duniani ambazo lazima kwenye ulimwengu wa roho ushughulike nazo kwa kanuni. Kwa hiyo ardhi inaweza ikaleta shida kwa sababu kuna uovu uliofanyika na ulikuwa na nguvu kihalali kisheria. Hivi unafikiri kila asiyependa kusaidia kwao hapendi tu kusaidia kwao? Ndio maana nyumba zote ambazo wanafamilia wanagombana, shida yao haipo kwao, ipo kwenye ardhi. Kwa sababu mahali popote amani ikiwepo kwenye ardhi, shalom shalom ikiwepo kwenye ardhi, kuwa na uhakika watu wote ambao wanahusika na hiyo ardhi, shalom shalom itakuwepo kwenye maisha yao. Ardhi ikibeba upanga, kuwa na uhakika watu wa hiyo nyumba watakufa kwa upanga, kwa sababu kile kilichotengenezwa kwenye ardhi Ndio kitaendelea kufyatua. Haijalishi uko Marekani, haijalishi uko Afrika ya wapi, lakini bado ardhi ya kwenu ina nguvu ya kusimamia maisha yako. Pointi nyingine, vipengele vingapi hivyo? Kipengele kingine, hakikisha unashughulika na ukiwa ulioko kwenye ardhi. Ukiwa ulioko kwenye ardhi. Ukiwa. Mtumishi wa Mungu Lewis, wakati mimi nasoma Ezekieli, wewe utakuja naye na 2 Samuel 13 from verse 20 up to 23. Ezekieli 36 kuanzia mstari wa 9. Sema ukiwa uko kwenye ardhi. 36 mstari wa 9. Maana tazama mimi nasimama upande wenu, nami nitawaelekea, nanyi mtalimwa na kupanda mbegu, nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israel, naam yote pia, nayo miji itakaliwa na watu, na mahali palipoharibika patajengwa. Nami nitaongeza watu juu yenu, nyumba yote ya Israel, naam nayo miji itakaliwa na watu. Maana yake kwenye hii ardhi watu walikuwa hawakai. Ardhi yoyote yenye ukiwa watu hawakai. Ardhi yote yenye ukiwa hakuna kinachojengwa kwenye hiyo ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni kinyume hapa. Hii ni lugha ya kinyume. Anasema pale ambako watu walikuwa hawakai nitaweka watu. Alafu pale palipokuwa hapajengwi patajengwa. Lakini anasema hilo eneo watu watalima mbegu, watapanda. Ardhi yenye ukiwa ni ardhi ambayo kwanza kinachotawala kwenye hiyo ardhi ni huzuni. Ardhi yoyote yenye ukiwa, kinachotawala kwenye hiyo ardhi ni huzuni. Walioko rohoni wakifika kwenye hiyo ardhi, kitu cha kwanza ambacho kitatokea kwenye roho zao ni huzuni. Ni huzuni. Ni huzuni. Ndio maana kuna saa unaweza ukawa unatamani sana upate kazi, alafu ghafla kazi unaenda, unafika kwenye ile ofisi, ni huzuni inatawala. Alafu ghafla Mungu anakuambia sijakuitia hapo. Ukitoka kwenye hiyo ofisi, hata usijilaumu hata ukikaa mwaka mwingine tena. Maana kwenye ile ofisi palikuwa pana ukiwa kwako. Sikiliza unayenisikiliza. Sikiliza unayenisikiliza. Ukienda kwenye ardhi yenye ukiwa, huzuni itatawala. Na huzuni ikitawala, hakuna ambacho utajaribu kukijenga kitajengeka. Ndio maana unaweza ukawa unapata fedha, lakini hakuna chochote unachokifanya. Ni lazima ujue ni ardhi ya eneo unalofanyia kazi au ni ardhi ya nyumbani kwenu ndio ambayo imebeba ukiwa, ambao hauruhusu wewe uweze kufanya kitu ambacho ni tangible, chenye kushikika, chenye kuonekana. Ardhi yoyote yenye ukiwa, hakuna kinachoweza kujengeka. Kumbuka nimekwambia wewe ni ardhi, ni mavumbi. Haijalishi wewe ni mweusi kama mimi au ni mweupe, wewe ni mavumbi. Kwa hiyo ukiwa ukiwepo mahali, okay. Kwenye maisha yangu ya kuhubiri kama missionary miaka hiyo, nilienda kwenye kanisa moja. Kafika kwenye lile kanisa, kila nikiangalia watu wamependeza, wakina mama wameweka mahuman hair, ma weaving, wanaume wamepiga suti, hata kama ni kazi ya smart, gari zilizopakiwa pale nje ni safi, lakini ndani yangu kuna huzuni, kuna huzuni, kuna huzuni. Kwa hiyo wakati baada ya ibada, Bado huzuni inaendelea. Nikaongea na mchungaji, nikamwambia mchungaji, kazi inaendaje hapa? Akaniambia kama unavyoona ndugu yangu, mimi na kanisa la watu wazito, lakini uchumi wa kanisa hauendi. Nikamwambia ndicho nilichokisikia mchungaji. Nikamwambia tuanzishe ibada kila mwisho wa mwezi, ibada kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa mwezi mzima na sadaka za shukrani. Akaniambia itawezekana kweli? Akaniambia lakini wakati tunahubiri kuna mzee wangu mmoja wa baraza anaonekana amekubali sana mahubiri yako, wewe tumtumie yeye atengeneze hoja. Fikiria ni jambo la kiroho, lakini paka tutafute mtu wa kutengeneza. Usicheze na ardhi ambayo ndani yake kuna ukiwa. Yule mzee akaja tukaongea naye, wakatumiana email, kikao kikafanyika, ile ibada ikapita. Toka nianze kuhubiri kwenye maisha yangu sikuwahi kupata tabu kama siku ile. Nilifika kanisani saa 9 kwa ajili ya kumlilia Bwana kwa ajili ya ile ibada. Maana nimetoa wazo, nilihakikishia katika hiyo ibada Mungu atakuwepo. Kwa hiyo nimewahakikishia Mungu atakuwepo. Na kipindi hiko hata gari sina, kwa nilihakikisha dereva wangu wa pikipiki anifuata nyumbani saa 8:30. Maana ilikuwa kama saa nafika. Kwa nimefika pale nikawa napiga maombi. Tumeingia kwenye ibada vizuri kabisa. Liturujia imeanza vizuri. Ghafla tumbo langu likaanza kuuma. Nikaenda chooni mara ya kwanza, chooni mara ya pili, chooni mara ya tatu, chooni mara ya nne, mara ya tano. Yule mzee akanifuata akaniambia, mtumishi, nahisi kuna kitu kiko sawa. Muda huo watu wana worship huku nisimame. Akaniambia ngoja tuna doctor hapa ni mtaalamu na tuna first aid kit kaletwa pale, nitandikwe sindano nipate nguvu ya, au tutafute ambulance tukoishi hospitali. Nikamwambia msinipe dawa. Nikageukia ukuta nikapiga ngumi, nikamwambia Mungu hujawahi kuniacha. Nikamwambia kila kitu kitakuwa sawa. Nikaenda kuchapa injili. Kachapa injili, nikachapa injili. Mungu akafanya hivyo vifanya. Kwa mara ya kwanza sadaka ikashoot mpaka milioni 90. Wakati nahubiri, ibada imeisha. Mzee mwenyekiti wa fellowship akanifuata akaniambia, mtumishi, huwezi kuamini, kuna watu watatu walikuwa wamekaa kwenye geti. Uliposimama tu kaanza neno, kaanza maombezi, wakaondoka. Kajua hawa ndo walikuwa watesi wangu juu ya hii ardhi. Alafu nje ya kanisa palikuwa pana mti ambao kila ibada ikiisha ndio wanaenda kuagana pale. Kuna siku nimeenda kuomba, Mungu ananiambia huu mti. Nikamwambia mchungaji, ukakata ule mti. Kwa tukaanza kuomba usiku, naenda kuomba kwenye lile kanisa, nachukua chumvi, naomba toba. Siku nyingine nilikaa chooni masaa 3, nazunguka vyoo vya wanaume vya wanawake. Sikutajiri kanisa gani, lakini leo kati ya kanisa ambalo lina watu wengi nilo kanisa, lakini hakuna jaribu ambalo sikuliona. Kuna siku tu mtu akaenda kwenye ofisi nilikuwa nimepewa natumia, akaenda akachoma godoro. Maana yake jengo lilikuwa linaungua specific kutoka kwenye kiti nilichokuwa nakaa kwenye ile ofisi. Si ningeambiwa nimechoma mimi. Segelea singenihusu. Ukiwepo mahali, hata anayejaribu kuja kujenga hawezi akajenga. Kwa sababu ukiwepo kwenye ardhi, anaweza akaja mtu ambaye amebeba mawazo mazuri ya kujenga maisha yako, lakini ghafla hakuna. Hapo kwenye kitabu cha Samuel wa pili, muda uniruhusu, lakini anazungumzwa kwa habari ya Tamari. Tamari kwenye ardhi aliyokuwa amekuwepo, baada ya ugomvi aliopitia na ndugu yake, hao walikuwa ni watoto wa Daudi. Maandiko anasema ukiwa ulimzuia kutoka nje ya nyumba, ukiwepo kwenye maisha ndani ya ardhi, hauwezi ukatoka nje ya eneo ulioko, hauwezi ukatoka. Hakuna utakachojaribu kukijenga kikajengeka.
Kwa sababu ukiwa ukikaa kwenye ardhi hauwezi kuvuka. Ndio maana hata kufanikiwa kwenye maisha sio kwa kupata kingi. Kufanikiwa kwenye maisha ni baraka. Kuna watu nakuhakikishia wanapata kingi kuliko wewe, lakini hakuna chochote ambacho wamefanya. Ardhi korobosataya. Ardhi ikiwa na haki ya kumshika mtu kwenye ukiwa, huo mji unabaki kuwa magofu. Ndio maana palipo na ukiwa, ukienda kujenga kwenye ardhi yenye ukiwa, unaweza ukaishia kwenye linta. Kamuuliza alijenga nyumba akaishia kwenye linta, atakwambia wakati naanza kujenga sikukusudia niishie kwenye linta. Nenda kwa mtu ambaye ana kiwanja kikubwa akasema wacha tu nijenge nyumba ya pembeni, tunaiita boikota. Alafu anajenga boikota, ndio uchumi wake unaisha, inabidi tuhamie kwenye boikota. Karabasha. Nilikuwa nakaa Kigamboni. Kuna nyumba moja nzuri nilikuwa naipenda sana. Nikamwambia hiyo nyumba bwana akagi mtu lakini inauzwa. Nikamwambia, nikatajua bei ni very reasonable price. Na akawa naongea na mtu akaniambia mwenye hiyo nyumba alihamia akafa siku hiyo hiyo. Yeye na mtoto wake. Kwa aliacha mke na watoto wake wengine wawili. Akasema kuna ukiwa hapo, nikanunue pa nini? Ardhi, nenda kafanye research kwa watu wote wanaokopa benki alafu wanapoteza ardhi. Utakuja kugundua kabla nyumba haijaondoka kwenye maisha yao, ukiwa ulitangulia. Ikiwa kuna kitu unachojiulizaga, maandiko yanasema mzee Ibrahim alikaa kwenye lango la mji wa Sodoma na Gomora. Maandiko yanasema aliomba sana, lakini ghafla akageuka akaondoka. Alipoondoka tu Sodoma na Gomora ukiwa ukapangamiza. Right, Ibrahim angekomaa na toba na rehema juu ya Sodoma na Gomora, Sodoma na Gomora isingeangamia. Kuna vitu kwenye maisha yetu ya vimeangamia kwa sababu Mungu anachotudai kwenye ardhi ni toba na rehema, toba na rehema. Karabashatarabasa. Ndio maana nilikwambia lazima uje na udongo, kwa sababu yamkini ni ardhi ya kwenu ina hiyo shida, au yamkini ni ardhi ya eneo uliowahi kufanya kazi ya kukanyaga kuna shida. Ardhi yoyote ikikutawala ikaleta matatizo kwenye maisha yako, maana yake kuna kitu hakiko sawa. Ulishawahi kujiuliza kama Ibrahim asingefanya haraka kuondoka kwenye ardhi ya Sodoma na Gomora? Sasa maandiko yanasema alipogeuka akaondoka, Sodoma na Gomora ikaondoka. Nisikilizeni wakina mama, unapotaka kulilia watoto wako juu ya future yao, ng'ang'ana na ardhi. Nilikuwa nawaambia ndugu zangu nikija nao kwenye ibada, nikamwambia ulimwengu wa kiroho ni mpana, kuna vita tutapambana nazo sisi kwenye ardhi, nyingine watakuja kuzipokea watoto wetu. Lakini bahati yao mbaya, kwa sababu ya mabadiliko ya dunia jinsi yalivyo, kuna historia hawatakuwa nayo. We Mungu amekuweka hai mpaka leo, una historia ya kwenu unaifahamu kwenye ardhi, koma nayo hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nasi simama hapo ulipo. Leo nimekupa vipengele hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Nyosha udongo wako juu uliokuja nao. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya neema yako ambayo umeiachilia siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya upako wako ambao umeuachilia siku ya leo. Asante kwa ajili ya watoto wako kutoka maeneo mbalimbali na sehemu mbalimbali, Bwana. Wengine wako katika njia ya Radio Shalom, wengine Mungu wapo YouTube muda huu, wako kwenye mataifa mbalimbali ya dunia hii.
Baba, wanatupata moja kwa moja kutokea hapa Njiro Arusha. Katika jina la Yesu Kristo, ninaleta ardhi ambazo wamezibeba, ninakuja mbele ya uso wako kwa toba ya kikuhani kwa ajili yao. Ninakuja mbele ya uso wako kwa ajili ya toba ya kikuhani mbele ya madhabahu yako e Bwana. Ninajua e Mungu wa haki, mbinguni ndipo ulipoweka kiti chako, mbinguni ndipo ulipoweka kiti chako, duniani umeweka miguu yako, duniani umeweka miguu yako. E Mungu uliye hai, mimi niliye kuhani nalalua mavazi yangu, nalalua mavazi yangu, ninakuja kwenye kiti chako e Bwana, nikiwa nimebeba watu wote hawa walioko hapa, walioko Radio Salomu, walioko online. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, e Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu, wanatokea kwenye sehemu mbalimbali e Bwana. Na e Mungu, ardhi imekuwa ni sababu ya maisha yao kuwa jinsi yalivyo. Ardhi imekuwa ni sababu ya maisha yao kuwa namna yalivyo e Bwana. Lakini mbele ya kiti chako cha rehema e Bwana, ninasimama mahali palipobomoka kwa ajili yao. Nasimama mahali palipobomoka kwa ajili yao. Nasimama e Mungu wa amani, mahali palipobomoka kwa ajili yao, kwa ajili yao, kwa ajili yao. Nasimama mahali palipoharibika kwa ajili yao, mfalme wa amani. Ndaramasokotakapa ramandokotakapasa rikotoko ramashanda rabosokotakamanda rikotakataya ramando robosata rikotakataya rimanda ramasokotaya. Right, Ibrahimu angeomba kweli kweli, Sodoma na Gomora visingeangamia Bwana Mungu. Kazi mojawapo ya mchungaji ni kusimama mahali palipoharibika kwa ajili ya wanaowaongoza. Nami Mungu nasimama mahali palipoharibika kwa ajili ya ardhi walizozichukua, kwa ajili ya ardhi walizozibeba siku hii ya leo. E Bwana, ninakusihi katikati ya ghadhabu, katikati ya mateso, katikati ya mazingira yaliyoko kwenye maisha yao, ninakusihi kumbuka rehema e Bwana. Ninakusihi kumbuka rehema kwa ajili yao. Ninakusihi kumbuka rehema kwa ajili yao. Ramando kotaka pasaka ramanda ramando. Ni kweli Mungu na hasira, kwa sababu mwanadamu ni mavumbi ya ardhi, na ulitengeneza ardhi, ulihakikisha naweka kila kitu ili mwanadamu uliyempumzia pumzi yako aweze kufanya mapenzi yako katika hiyo ardhi. Lakini Mungu, kuna mapenzi yako ambayo hayajafanyika katika ardhi za mahali tunazotoka, katika ardhi za maeneo mbalimbali, kwenye familia zetu, kwenye maeneo ya kazi, kwenye maeneo tunawahi kuishi. Karamashaka, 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 karamashoko robo sanda, ramando robo saka, rimondo kotaya, ramando kotaka pako. Ukisikia ndani yako kusema na Bwana, hebu sema naye, sema naye. Nikorobo saka takabando, rimondo robo shaka takabanda, rabokotaya manda ramando, koraba shaka takabosata. E Mungu, hatujaja kunungunika mbele ya uso wako, hatujaja kuwashitaki waliokosea, tumekuja kutafuta uhusiano wako na sababu ya sisi kutuumba katika ardhi hii. Tumekuja kutafuta uhusiano watu uliopotea mbele ya uso wako. Tumekuja kutafuta uhusiano uliopotea watu mbele ya uso wako, e Bwana, kwa yale yaliyotendeka kwenye ardhi, kwa yale yaliyofanyika kwenye ardhi. Katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema, katikati ya ghadhabu yako kumbuka rehema. Kuna watu wakati nafundisha, Mungu ameweka mzigo ndani yako, na kuna kipengele amekwambia hapa ndio kuna shida, hapa ndio kuna shida. Hebu omba rehema kwa Bwana. Hatukemei mbele za Bwana, tunaomba rehema mbele za Bwana ili mkono wake wa rehema uweze Kutembea katika hiyo ardhi, maana leo ni maombi ya sehemu ya kwanza ya ardhi, ni maombi sehemu ya kwanza ya ardhi, ni maombi sehemu ya kwanza ya ardhi, ni maombi sehemu ya kwanza ya ardhi. Rakotokotakapasa ramando kotakapasa ramanda katarabosoko. Nasikia ndani yangu tayari, nasikia ndani yangu tayari, nasikia ndani yangu tayari. Kuna namna naachilia wepesi wako, kuna namna naachilia wepesi wako wa kufanya haya maombi ya toba, ya kufanya haya maombi ya toba. Tunakirie Bwana juu ya yote yaliyoachiliwa kwenye ardhi, sawa sawa na kipengele ambacho kinanigusa. Tamka kipengele kilichokugusa, tamka kipengele kilichokugusa, tamka kipengele kilichokugusa, tamka kipengele kilichokugusa, tamka kipengele kilichokugusa. Iwe ni ardhi iliyowekwa wakfu, iwe ni ardhi yenye ukiwa, iwe ni ardhi inayoondolewa umiliki, iwe ni ardhi yenye adhabu, iwe ni ardhi yenye adhabu, iwe ni ardhi yenye adhabu. Tamka hivyo vipengele mbele za Bwana, tamka vipengele mbele za Bwana. Karabashaka, karabashaka, karamasokorama, ndakamasokotikama, tikotokoraba, tikotokorobo, jandaramandoko, nekandaramandorobo, jarabakata, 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 jaramando kotakama, ndaramando kotayamanda, korabababababa, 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 koraba, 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 koramando kotakabaka. E Mungu uliye hai, kwa damu ya Yesu rehemu, kwa damu ya Yesu rehemu, kwa damu ya Yesu rehemu. E Mungu, si mara yetu ya kwanza kuja mbele ya uso wako kuomba kwa habari ya ardhi, lakini kwa namna hii ya kutembea kwenye vipengele hivi, kwa namna hii ya kutembea kwenye vipengele hivi, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema, kumbuka rehema e Bwana, kumbuka masamaha yako, kumbuka rehema. My Jesus, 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 my Jesus. You are the reason, Amanda Rama. Iruhusu damu yako kwa ajili yao. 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 Sawa sawa na vipengele hivyo. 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 Sawa sawa na vipengele hivyo e Bwana. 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 Ruhusu damu yako. Ruhusu maachilio ya damu yako. Ruhusu maachilio ya damu yako. Ruhusu maachilio ya damu yako e Bwana. Ruhusu maachilio ya damu yako. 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 Ona Mungu anavolia mbele ya uso wako. Ona Mungu anavyoomboleza mbele ya uso wako. Na mimi nakusihi mfalme, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Na mimi nakusihi mfalme, katikati ya kukosea kwenye vizazi vya kwao, kumbuka rehema mfalme, kumbuka masamaha mfalme, kumbuka e Bwana, kumbuka e Bwana. Jesus, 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 God, here we are, my Lord. Here we are, my Lord.
Here we are, my Lord. Here we are, my Lord. Here we are, my Father. Nyosha mkono wako juu. Jesus. Jesus. Kiti chako cha rehema mandara
Nakitazama na magoti yangu, magoti napiga pale, nisamehe, kiti chako cha rehema, kiti chako cha rehema, nakitazama na magoti napiga pale, nisamehe.
magoti.
E Bwana Yesu,
Yesu! Jesus, Jesus. Jesus, the Son of living God. Unapotembelea wengine,
Yesu, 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 Bwana Yesu, Yesu,
Yesu,
Mwokozi wangu, Hosana, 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 Mwana wa Daudi, Hosana.
unapozuru wengine, unikumbuke na mimi, unikumbuke Baba. Jesus, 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 Jesus.
Yesu,
I love you, Jesus.
Yesu,